Huyo jamangu mmoja anaishi Ujerumani.
Mm.
Alimwagiza mama, alimleta mama yake amtembelee Ujerumani karibia kipindi cha Krismasi pale.
Mm. Mm. Mm.
Alipomleta mama, obviously unafurahia maisha, mwanangu amekaa Ujerumani zaidi ya miaka 10, 12, 13, amenipa mwaliko, amefika pale Ujerumani, maisha yakaanza kuendelea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ndani ya ile wiki moja yule mtoto akagundua mama yake kama vile hana furaha, hana good mood, hivi na hivi na hivi.
Mm.
Wakajua ni kuumwa au baridi, sababu ni winter nini. Peleka hospitali, wakaangalia macho, kutana na tatizo la macho, kapewa miwani, kila kiangalia tatizo, wakafix kila kitu.
Yeah.
Mm.
Mama anaendelea kuumwa bwana, yaani kama hajatulia.
Mm. Mm.
Nini kifanyike? Hakuna cha kufanyika. Baadaye kama wiki mbili tatu ndio akazungumza ukweli, nini kilichopo.
Mm. Mm.
Akasema kwamba mwanangu, wewe kama unavyojua mimi ni mzee wa kanisa huko kwetu Mbeya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kule tunavyosali na mimi kama mzee wa kanisa tunapiga pepo nikimbie, sijui hivi, yaani majini sijui mpige fukuza
Fukuza yani.
kuchacha sijui nani, wanaongea madoa yao yote.
Kushandaraizi Waingereza wanaita.
Alafu tunazungumzia tutakwenda peponi tutakutana na vitu gani. Sasa mimi nimekuja hapa Ujerumani, vile vitu vyote ambavyo nilikuwa naamini viko peponi nimevikuta hapa Ujerumani.
Nimevikuta hapa.
Sasa morali ya kusali ile usiku imepotea, kwa natafuta new inspiration.
Imeshuka. Ya kunifanya nikasali upya.
Kwa sababu yeye anaamini kwamba ngoja unaona hizi story huko peponi huko bwana, haya maji hayakatiki bwana, kule peponi kule
Sasa hivyo vitu gani?
Maziwa ukitamani yanakuja mbele yako.
maziwa maji hapa sio kama maji unakuchota chota tu tuchemshe, unakunywa maji bombani kule, yeye anakunywa maji bombani huko.
Chocolate. Kuna maziwa ya moto wanaita maziwa ya moto, mito inatiririka maziwa.
Kwa hiyo unaona sasa concept ni kwamba ndio maana nakuuliza kwamba nitajie vitu vitano unavyoamini viko kule peponi.
Malaika wanaimba muda wote.
Lakini EBM, kumbuka kwamba nani akili ya binadamu hii ina limit.
Wamekaa wamezungukwa na watakatifu.
Ndio hivyo, ndio mazingira yetu.
Ndio hicho ambacho mazingira
Ndio maana nakwambia ni aje.
Mm.
Ukizungumza kama swala hivi na hivi na hivi.
Mm.
Ngoja kwa mfano mwingine.
Mm.
Kuna pastor mmoja wa Congo, Democratic Republic of Congo. Akaenda kuhubiria Waeskimo huko. Amepewa tour, zile mission tour.
Eskimo wale walikuwa wanaliwa kwa.
Sasa akapiga sala kule, kila akiwahubiria, cha kushangaza Waeskimo wanatenda dhambi tena basi nyingi zaidi yani before yule pastor hajafika.
Eh.
Akashangaa ni nini?
Zambi gani hizo? Unaona wanakulana wenyewe kwa wenyewe.
Hata kuchinjana wenyewe they don't care. Baadaye kuja kugundua kwamba tatizo lilikuwa ni lipi. Yeye alikuwa anaambia kwamba mkitenda dhambi mnaenda motoni.
No. Uh-huh.
Waeskimo wanakaa kwenye baridi, barafu. Nani ambacho kwenda kwenye moto? Mweskimo gani ambacho kwenda kwenye moto? Kwenye makaza kutenda dhambi. Double more than ili waende motoni. Kumbe pasta wao kule hawaambiwi uende motoni.
Mm.
Sasa ukitenda dhambi tutakupeleka kwenye barafu zaidi ya hii. Umeona sasa? Concept ya moto ni tafsiri kutoka wewe unatoka kwenye matropics huko unaogopa joto.
ideological.
Wewe ukipigwa tu joto pale Dar es Salaam kidogo nyuzi 26 unaweza kulialia.
Yeah.
Joto kali unashindwa pata kulala.
Wakikwambia moto utaogopa.
Sasa EBM ni hivi. Ina maana tu shida zetu ama umaskini wetu ama mazingira yetu muda mwingine tunayatafsiri au tunataka kuyafanya kwamba tunakuwa tuyaelewi muda mwingine.
Yaani point ni kwamba chukia umaskini kwa nguvu zako zote. Umasikini ndio kama nilivyozungumza pale mwanzo kwamba Yesu alivyosema ni rahisi kuangamia kupita mtundu wa sindano kuliko ni masikini na ni tajiri kupita whatever, tajiri kupita mtundu wa sindano.
Uwezi tajiri kuingia
Watu hawajui basi kwa maskini umepigika tandala huna. Mimi naenda peponi. Mungu ametuandalia maisha. Amekuandalia maisha wapi wewe? Masikini wa roho. Yaani mtu ambaye ana dhambi chache. Tajiri wa dhambi.
wa dhambi.
Yaani kuna dhambi nyingi. Mungu Yesu alikuwa anazungumza vitu vyote kwa tafsira, kwa mifano.
Kwa mifano.
Kwa sasa unakurupuka na tafsiri vile vile tafsiri sisi kwamba mimi nikienda peponi sasa ni maskini. No. Unakuwa maskini unaweza kusema uongo. Unakuwa maskini unaondoa unaweza kuiba. Unakuwa maskini mwalimu unaiba hadi chaki.
Unawasengenya waliofanikiwa.
Unaweza kunyanyasa, unaweza kuwa na bifu aliyofanikiwa. Mtu akipata kidogo, yule ni mjinga yule. Ile hela kodi amenunua bia mbili. Sasa ngine kujenga nyumba.
Si ya kwake, wewe ndio una nyumba.
Yes, ya kwako eh. Jenga ya kwako. Wewe ambaye hunywi pombe. Mimi si lakini usizo za anatumia na vibaya. Diamond bwana anatumia na vibaya.
Kwani za kwako?
Ya kwako iko wapi? Unakuwa maskini. Unakuwa unatamani mali za watu. Unaweza kusengenya watu.
Ukilala wote wanakimbizwa na majini. Unategemea
Kama kule Ujiji.
Hamna siku unaona ndoto nzuri hata siku moja.
Unasikia kama kule Ujiji yani kwa yani
wewe kwamba haya, wewe ni maskini.
Yeah.
Ushi kigari kimeisha, mafuta mkuishia katikati ya pale barabara.
Utaacha kusonya.
Utaisha kusonya, utaisha kutukana.
Unasoma unatukana.
Utaacha kumlaumu Mungu.
Bill Gates anaishiwa mafuta lini? Bill Gates anakosa bila kulipa ya maji ya umeme. Ukiwa maskini haya madude ni mengi mnaliko pa ndio matatizo yanazidi kuongezeka. Wewe kumbuka mimi naomba nilikuwa nimepigika, ndio matatizo yanazidi kuongezeka. Mara umejikwaa umevunjika mguu afu una insurance.
Utaacha kusema mambo ya uchawi hapo.
Mara chote imeongezwa unabaki na hasira.
Eh.
Ukifukuta kwa kupiga huku. Bwana, kwa maskini ni changamoto.
Alafu mimi naamini kuwa maskini pia. Hii ndio pepo yetu yenyewe. Haki ya Mungu. Yaani sio ni kama tutateseka zaidi ya tunavyoteseka sasa hivi.
Ndio maana corona imefika hapa Afrika ikadunda. Kwa sababu tumeshapigika vya hatari.
Tushazoea mazoea.
Corona itakufanya nini sasa? Itakufanya nini?
Ulishaumwa sana
Umeshapigwa malaria ngapi wewe?
Yaani hiyo corona yenyewe
kibao.
Malaria zile 75.
Eh.
Ndio na miaka 6.
ishatukuta sana.
Sijui tete kuanga umepigwa. Angalia majina tete kuanga.
Majina yenyewe ni ya kawaida yani.
Majina pepo punda. Magonjwa tumepigwa. Hapo corona mafua haya.
Kuna
Kwa bwana, acheni sio masikini ni serious note. Tuachane na kudanganyana.
Eh.
Kiukweli ni kwamba ukiwa maskini asilimia kubwa kwenda motoni inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa sababu ni kwamba unakuwa exposed na hasira, unakuwa exposed na kusengenya watu, chuki, hivi na hivi.
chuki, uongo, unafiki,
Ukiwa na hela, inapunguza.
kuna furaha.
Una concentrate na vitu vya msingi.
Tofauti moja kati ya Westerners na sisi kule ni kwamba wale jamaa waendi makanisani sana wengi, ila wana matendo mazuri.
Mm. Mm.
Yeah.
Ila sisi huku
Tunashinda kanisani na ndo tuna matendo ya ajabu.
lakini sasa kwanza kusali, unaenda kanisani kwa sababu tuko majirani wasio wa kutenga.
Yeah.
Yaani sio kwamba unaenda kanisa kwamba kwa niaba ya kusali, wengi wetu unaenda kanisani ndio wasio kukutenga.
Yeah.
Uko unaenda kanisani unawaza, bwana huu muda unaenda zile nyanya sijui zitakuwaje, ile sijui atakuja kununua fulani.
Hauko kanisani, hausali.
Unaona? Ni matatizo. Yaani
Sasa Roy BM, mimi nilikuwa na swali moja. Kule hawaendi makanisani.
sio wao wanaenda lakini sio katika level ya hii.
Wana sio kutoka mehe, lakini pia hawana dhambi nyingi kama sisi huko. Ni kweli, lakini sasa
Obvious.
Na Mungu anaangalia dhambi, angalia kama unaenda kanisani unaenda kanisani.
So kanisa ni pale ambapo mpo na yeye mpo.
Kwani niambie Petro alienda makanisa gani? Petro kwenda makanisa gani? Sasa kwa makanisa hayapo, lakini Petro si ndio ameshafungua hekalu kama unaamini hivyo.
lakini Petro si ndo pale St. Peter?
Ndio hivyo, Petro alikwenda kanisani before.
Ndio huyo.
Yaani kwamba issue sio kanisa.
Kwani Petro tukiangalia pale toka nani?
Na amemsaliti Yesu.
Huyo
Huyo huyo. Huyo jamaa hata simjui.
mara tatu.
Sio mara moja, ya pili, ya tatu, afu na bado ni mtakatifu na ameshika na funguo ya hekalu.
Na ya tatu.
Kwa hiyo ni kwamba in the end hizi njaa zetu hizi Bwana tupambane tu kutokana na umaskini. La sivyo nakwambia kichapo cha dunia
Mm.
Moto ni
kinakutukuta na unafika kule watu wanaamini kwamba nikifika kule, mimi nikifika kule Bwana mimi ndo tunatawala mbinguni. Wewe ufike kule, yani wewe na Bikira Maria muwe sawa. Wewe na Petro muwe sawa. Wewe na Yesu muwe sawa. Hakuna usawa kule. Yaani wewe na papa nani, wewe na mtume muwe sawa. Yaani tu honest hapa. Yaani mfike kule peponi muwe sawa, eti kwamba kuna usawa. Hakuna usawa wewe. Yaani Petro uwe naye sawa wewe. Ambao kula maharage haya hapa Kigoma. Hiyo sio mbinguni haifahamu bibi.
Petro anabakiwa na mbingu yake.
Sasa mimi nadhani, lakini nilikuwa nataka kuuliza, yani pamoja na unaona sisi kuna baadhi ya mifumo inaanzishwa huku, tulikuwa tunazungumza hapa hasa masuala ya jumuiya haya. Kule kwenu hamna, lakini kama ulivyosema kwamba dhambi ni chache na maskini wengi, sisi ndio tunafanya nini? Tunatenda madhambi.
Hata kule wanaotenda dhambi ni maskini. Yaani kule bado ni Marekani, lakini maskini ndio yani kwamba sijakata mati, lakini ukiwa maskini yani unakuwa exposed yale
Eh.
Exposure inakuwa kubwa.
matatizo yale mengi yale, dhambi zinakuwa nyingi.
Una chance kubwa ya kuwa exposed kwenye kutenda dhambi zaidi.
Na ndio maana kwa mfano ngoja tu mfano wa kiuchumi.
Mm.
Mfano Marekani, mtu ambaye amepigika akaenda kuomba mkopo, unapewa credit nani, unapewa ile interest rate kubwa zaidi ya mtu ambaye ana credit nzuri, ana hela nzuri, ana nini.
Mm. Kubwa zaidi.
Unaona kwamba ile pale kwa sababu huaminiki, yani kwamba kila siku unakuwa ni kichapo tu. Kwa hiyo mifumo hiyo hapo, yaani huaminiki kwa kila sehemu. Na ni kweli wana haki ya kutokuamini kwa sababu possibility
Kuamini kwa sababu ya kurudisha ni ndogo, utazitoa wapi?
Unaambia kuja bwana, uje mke wangu amezaa ghafla.
Sasa amejifungua ghafla vipi?
9 months, 9 months.
Mimba ni miezi 9. Kwani uko hujui?
Ghafla.
Zile ghafla gani?
Sasa unajua ni kwamba ni nini? Kwa maisha yetu ya Kiafrika unaweza kukuta mtu sawa ni miezi 9 na mtu kaplani.
Haiwezi kuwa ghafla lakini.
Ndio nasema bwana, sasa wewe bwana, mimi sina hela, naomba unikope hela.
Ni ghafla. Ni ghafla.
Full stop. Sio sema ndio uko maskini unasema mwenyewe. Mheshimiwa, mambo vipi? Za masiku, mkuu wa kazi. Sasa yani utapiga ile hivi zani unzani Buffett na huo muda wa mkuu.
Salamu zote hizo nyingi.
Mkuu. Haya, ngoja nikupe mfano. Salamu sisi wa Bongo. Pole na mihangaiko bwana. Kwa sababu unajua unahangaika. Za kushinda. Bwana, acheni haya maisha.
Pole na mihangaiko. Yaani wewe ni wa kuhangaika tu. Nadhani hiyo ina uwanda mpana sana bro. Yaani on a serious note.
Watu wazungu hapa, good morning. Maisha ni good. Sisi za kuhangaika.
Asubuhi njema. Sisi ni China.
Umeamka.
Umeamkaje?
Mbona consumption? Umeamka.
Hana uhakika kabisa kama umeamka salama. Hata kama anakuona, hataki kujua in details.
Umeamka na vichomi.
Tunaishi maisha ambayo ni magumu sana yani.
Acheni jamani. Haya maisha sababu umeamkaje? Kwa sababu utarajii kuamka.
Alafu unakuta salamu yenyewe zinakuwa 4.
Kwani ile
Yaani sio 2 au 3 au 1.
lakini salamu zetu ndio kwa mfano Mwakeye, Mwidiwe za Kigoma zile. Sasa si ni jamani zinakuwa ndani gani?
Yaani mtu anakuambia anasalimia, unaitika, anaongeza mambo vipi? Safi. Kwema, kwema.
Kwa sababu
Salama. Yaani
Lakini
haamini kwamba uko salama.
ana doubt.
EBM mafanikio hayapimwi.
Ana doubt.
Ingekuwa tunayapima kwa mizani ama kwa maunga ingekuwa sawa. Hii perception ya mafanikio ni namna mtu anavyoyaona. Kuna mwingine kule labda mfano Mwamgongo kwa Wabembe, kuna mtu yeye akijenga nyumba ya majani akaibadilisha ikawa na mabati, yeye kwake ni mafanikio.
Amefanikiwa. Sawa,
Yaani nakuelewa vizuri.
hatukatai.
Hatukatai 100%.
Sasa ba
Lakini yule pale akienda kwa TB Joshua, akiambiwa anadondoka chini.
Anadondoka chini.
Lakini tajiri hadondoki chini. Naomba taarifa tu.
Tuna
Niambie lini mshaona tajiri anapigwa pepo toka akaingia chini.
anadondoka. Kwa maana tajiri hana mapepo.
Tajiri ana mapepo.
kwamba mapepo yanakamata tu watu maskini tu yani.
Hamnaga mapepo.
Wewe ukienda beach unaweza majini sijui itachukia.
Yaani matatizo yako tu. Yaani una wasiwasi.
Wakati wenzake akienda beach, nice breeze sijui nini amesikilizia.
Nice breeze.
Wewe unaweza kuanza majini.
Wewe una perceive negative stuff.
Na ndio maana kwamba reflection yetu ndoto ni za mateso. Yaani ndoto tu yenyewe.
Mawazo yetu yote ni ya kuteseka.
Na Mungu anakuambia unatenda dhambi kuanzia mawazo yako.
Zambi si kitendo.
Unaweza kwanza kwenye mawazo.
Kuwaza tu ni dhambi, si ndio?
Unajua kuna wale kuwaza in a good way kwamba jamani jenga ile nyumba hivi sijui na blueprint imetoa wapi, ngoja mimi nijenge namna ile pale. Unaona mshikaji huyu anatoka Freemason huyu. Huyu ameiba sio
Atakuwa kaiba huyo.
Kapiga huyo.
bure. Mimi namjua huyu jamaa yule kapiga yule.
Kapiga. Kwa sababu wewe si unapambana hela uioni.
Na yuko TRA yule. Yoni.
Kwa hiyo unashangaa yeye kaipataje?
Afu yeye unapata kidogo na kutoa sadaka.
Naenda kutoa sadaka. Yaani hiyo hiyo inahamia church.
Sasa.
Alafu kanisani sio pia toa ndugu toa. Kwa kipeleka, bwana kuna mpaka mfukoni, una expect kuna return.
Alafu unaambiwa kwamba wewe toa tu usiweze pa kula. Hata ndege wa angani anakula kwa baba.
Usiwaze pakula. Ndege wakati watu wanawalimia, wakati unalima wamepumzika pembeni, wanasubiria mavuno.
Sasa jamani, unajua iko hivi, mimi nadhani ndio hivyo, tutoe kwamba hata kama nani tumtolee tu Mungu.
Tunamtolea mapadri wale.
Kweli ngoja kwamba niaje.
Tunao mapadri wale.
Sababu niambie kwamba logic ya sadaka ni
Tunao
Kwa mapadri wanatumia
ipi? Ngoja, logic ya sadaka ni ipi? Ni kutoa kwa mtu ambaye ana shida, anahitaji shida na ile pale, au kutoa kanisani. Nini maana ya sadaka? Tuanze kwanza pale.
nini maana ya sadaka?
Yaani ni kwamba mimi na shilingi 500 hii hapa. Kati ya vitu viwili, kipi Mungu anachokihitaji zaidi? Kuna kilema yuko pale, ana matatizo, nimpe shilingi 500 au nipeleke kanisani hata kama haihitajiki.
hajiwezi imsaidie.
Obviously itahitajika.
Wewe
Kipi kina faida kubwa zaidi ya hivi vitu viwili? Eti.
Sasa inategemeana kwa maana
Kwa macho wewe ndio Mungu. Kati ya vitu utamliwadi mtu katika kipi?
nampa huyo nani kilema.
Okay.
Kwani sasa ndio nasema unaje? Hatujakata kutoa sadaka kanisani. Lakini kwa nini? Kwa sababu ile institution imecorrupt to the extent kwamba unaona kwamba aje, lazima nitoe zaka, lazima nitoe hiki, nitoe hiki. Alafu utoi katika watu ambao wana shida ile pale. Na Mungu anakujaji kwamba jirani yako umpende kama unavyojipenda wewe. Unamchukia yule pale kilema.
Umempita hata hujamuona.
Mara ngapi tunaona vilema tu hawa wanazuga unajua no. Lakini hatuwasaidii wale pale.
Saa ingine hata tuwaone tunawapita.
Lakini unaenda kutoa kanisani ambao sometimes bado kanisa inahitaji ile hela yako.
Alitaji hela yako, lishajengeka.
Yaani unahitaji, lakini unaweza unahitaji katika ile extent ile haweti.
Father mwenyewe gari na mafuta tayari. Lakini wakati unaingia kwenye ngazi ya kanisani kuna mtu ana bakuli pale ya kumwachia ile hela.
Alafu
Alafu unaumia kabisa kwa sababu ya kumpa padri. Na hiyo dhana ya kumtolea Mungu ni concept tunayofichwa. Kumtoa Mungu wapi?
kumtolea Mungu haimaanishi kwamba lazima umpe padri au umpe shehe.
Kwa sababu mpe yule mtu yoyote ambaye ana uhitaji na sio kiongozi wa kanisa.
Naona nimeona pale wakati nadhani nilikuwa ni hapo nani hapo nani bandarini hapo. Kuna mama fulani hivi alikuwa anaomba. Lakini kuna watu wanampita pale.
Lakini anapita pale anaenda kutoa kanisani.
Mtoka kanisani au msikitini. Lakini wale wenye uhitaji wa muhimu kabisa au tu achana na hao ambao tunakuta omba omba. Hata Muhimbili kuna mahospitali haya wapo wana shida,
Yeah. Umeenda?
Mtu ndugu yake anaumwa kabisa pale, tuchangie shilingi 5,000 5,000, ananyima yule pale kwenda kutoa kanisani.
hana hata madela matunda.
Alafu akifa anaweza kulia.
Unaendaje kwenye msiba?
Unaona mpaka hapo?
Labda tuitanue zaidi kwamba okay, ina maana dhana ya sadaka sio pesa. What if una muda ambao unaweza kautoa kwa watu wengine?
Yeah.
Huendi kanisani kutoa hizo pesa, huendi kusali, lakini siku ya Jumapili ambao una nafasi unawatembelea watu wasiojiweza, unakaa na kuzungumza nao hata kama huna pesa. Hiyo sio sadaka.
Sadaka hiyo.
Kwa ina maana hatuhitaji kupeleka hela kanisani kila siku. Toa ndugu ulicho nacho, inaweza kuwa ni muda kwa wasiojiweza. Lakini sisi kwenye concept yetu ya makanisa, ukiwa unatoa muda kwa wasiojiweza na hauendi kanisani na kutoa kwenye zaka na tengeneza jimbo, unaonekana hutoi sadaka.
Uambiwa usipo unajua yeah.
Na watakutenga ukifa, hata kujua kwamba kuna watu walikuwa wanawasaidia.
Ndio concept hizo za tegemeza jimbo ambazo
Alikuwa sio mwenzetu. Alikuwa hatoi, anadaiwa madeni huku tegemeza jimbo.
usali si ndio nasema kwa mfano mtu asali jumuiya kwa sasa kwamba asali jumuiya atoe michango kwa at the end ukifa hatokei padri, hatoi nani, mnaziwa kama paka.
Wanakususia. Sasa kwa Mungu wewe una nafasi kwa sababu ulikuwa unawapa wale wasiojiweza ambao ndio sadaka takatifu. Kwa hiyo binadamu hata utaachana nao. Lakini kwa Mungu tayari una nafasi kama ni kupanda mbegu njema, si ndio?
Ndio maana kwamba taja qualities za msingi. Mungu anazihitaji ni zipi? Mungu anahitaji kwamba uende kanisani, uende kanisani. Mara ngapi Yesu alienda kanisani?
Mara chache sana kwa enda kuna ile alipiga watu sokoni, waliingia tu kwenye jengo la baba.
Alienda kupiga watu sokoni. Chaki chako kwa sababu ni kanisa ile pale. Point ni kwamba Yesu ndio kanisa lenyewe. Si ndio hivyo yani?
Ndio.
Sisi kama sisi inabidi tuwe kanisa kwanza sisi wenyewe. Tuwe chachu ya mambo mazuri. Lakini sasa sisi tunachokifanya ni kwamba tunafanya vitu kwa show off, not from our heart. Lazima niende kwenye jumuiya, nashika ukatibu au uhasibu, nimefanya hivi na hivi na hivi, nimetoa mchango kwenye
Unaonekana wewe ndio unete.
ngoja tu mfano bila kumention. Nikupe tu mfano. Mtu A yuko mahututi hospitali, anaumwa, classmate wetu. Tumesoma naye seminari. Alafu tuone michango, watu wanatoa shilingi 10,000, 20,000. Ametoliwa mtu mwingine kutoka katika jimbo la Kigoma hilo hilo kuwa askofu. Watu wanatoa 100,000, 200,000, 100,000, 50,000 kuchangia sherehe ya kuapishwa askofu mpya.
Kwa so and so kuwa askofu.
Wewe umchange usichange, Roma imeshamtangaza ni askofu, imeshatoka.
Hiyo ni tayari hiyo atamtangaza.
Lakini huyu mwenzetu anayeumwa tujachanga kutoa shilingi 5,000, 2,000, alafu mimi najua kujikomba.
Yes.
Mungu hapendi vitu vya milele pale. So unaona kwanza tunamaanisha nile pale kwamba kuna vitu vingine kwa pale, ngoja nitoe kwa sababu kanisa nitapata pi kwenye kanisa. Lakini ndugu yako ambaye anaumwa, classmate wako, au mchangii au unashanga 1,000 alafu atoa 100,000 kwenda kwenye misa ya maadhimisho ya askofu mpya.
Si hata leo tu kwamba
Na mimi EBM hapo, mimi hapo ndio unaposema kanisa, kanisa ni wewe mwenyewe, si ndio?
Yeah.
Ingawaje sasa sisi tunaitafsiri kanisa kusanyiko, lakini uanze mwenyewe wewe kama kanisa, na msingi wa kanisa ndio Yesu mwenyewe, si ndio?
ni kusanyiko.
Lakini sasa kama hilo unalitolea mfano na tuseme Yesu mwenyewe, Yesu ni upendo.
Yeah.
Kama wewe unajikomba komba, unatafuta umaarufu, zile prestige za hovyo mimi naziita, na wakati kuna watu wana shida, anatafuta 500,000, akatibiwe.
Hiyo nyingi sana.
Wewe unaenda kutoa 300,000, 400,000, eti wewe
Si unatoa kwenye harusi, alafu tunazinywea bia zote, wakati huku kuna watu ambao tumeshindwa kuwachangia hata kwenda
tunapoteza muda, tunatafuta sifa za kijinga.
Kwa hiyo sisi wa Afrika tuna changamoto hizo kubwa, yani kwamba we believe kwamba tunachokifanya ni ile show off, kwamba nimeshika katika vikao, sijui vitu vya mle pale, nimetoa mchango ule pale.
kusoma.
Lakini hata kama mfano kama leo hii tuchukulie mfano, ngoja tu mfano useme kwamba Mohamed Dewji anaamua kufunga ndoa, aseme picha michango, utaona anavyojikomba. Mtu ambaye hana hela atatoa mchango. Yaani Mohamed Dewji aseme kwamba bwana, mimi natoa WhatsApp namba yangu hiyo hapa, lipa namba, mtumie mchango. Watu wanajikomba, watalipa kama Mohamed Dewji. Lakini jirani yake hana mafuta, hawezi kumpa hela mafuta.
Yeah.
Ndio tunasema una unafiki. Alafu anasema bwana, tuenda peponi. Pepo la wapi hilo?
Haipo.
Utakimbizwa na majini usiku na mizimu tu kila siku mpaka ukome. Utabaki na
Kwanza mimi mpaka sasa hivi wanakaa naonaga pepo iko hapa duniani yani. Yaani pia wanakaa.
Ama unakuta kuna hii kitu inanikumbusha kwenye jumuiya pahala fulani palitokea kuna mzee alikuwa anaumwa, alipata kama mshtuko, stroke, akawa amepelekwa Muhimbili. Kwanza ile watu hawakuwa active kufuatilia kinachojiri, lakini pia hata ile uharaka wa michango au namna gani tumsaidie, watu walidelay kidogo. Lakini inapokuja tegemeza jimbo kupreji pale utamwona 800,000, 700,000, sifa za kipumbavu
sifa za kijinga hizo. Alafu ndo mimi maskini naenda peponi. Kitu cha kwanza Yesu anakuambia kwamba upendo ndio kubwa kulikoni amri zote.
kuliko amri zote.
Alafu wewe unafiki ndio unakuanzia matatizo ya kuanzia pale.
Ndio umeitanguliza. Alafu definition ya unafiki unaiweka kwenye upendo. Unataka utuaminishe kwamba huo ni upendo wakati ni.
Ule ni uchawi. Sasa unafiki ni uchawi.
Si una
Unafikiri uchawi?
Ni uchawi. Uchawi unajua ni aje? Ni kama vile bangi. Bangi sio moshi. Bangi ni matendo.
Matendo.
Uchawi sio kwenda kule kwa mganga kienyeji. Unaweza kuona anafanya psychological. Unaona? Mtu anataka kujenga nyumba, ile nyumba, ile naombea tetemeko litokee tu hivi karibuni tu hivi.
Si uchawi.
Ndio uchawi huo huo, yaani kamati ya roho mbaya ni uchawi.
Baada ya kuiombea nyumba ifanikiwe, awe na maisha mazuri, ya upate neema. Unaona tu kwamba bora asifanikiwe, tuwe naye huyo.
Yaani unajua hapo mimi na EBM kanichambulia vizuri kwamba bado naona tuna kazi. Yaani kwa hizo scenario tunakuwa wema, tunapenda kuonekana kwa watu sana, kutafuta ile prestige, umaarufu wa kijingajinga nini, lakini wale watu wanaotuzunguka pale ni maskini, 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 hatuwapi hata shilingi 10, alafu tunajifanya ni watu wa Mungu.
Safari ndefu hii. Safari ndefu hii. Ndio hapo unabaki unashinda asubuhi.
Kwa hiyo bado tunarudi pale pale kwamba maskini hatuwezi kuiona pepo.
Ukiwa maskini chance kuiona
Maskini ni ngumu sana,
Ndogo sana.
ni ngumu.
ni ngumu.
Ndio maana bitu tupambane kwa kila mbinu kupambana na umaskini. Ngoja tuzungumzie umaskini. Niambie wale watu wale wa zamani wale pale kina Abraham. Nani alikuwa maskini pale katika wale wote?
Hamna hata aliyekuwa maskini.
Nitajua unamjua maskini.
Wote wanamiliki mali.
Abrahamu huyu nani huyu wa kwenye Biblia?
Wale wote. Walikuwa na ng'ombe ngapi? Walikuwa na kondoo ngapi wale? Wale wababe wote wa kizamani.
Unaona?
Labda sasa wewe unamjua huyo mmoja huko wengi.
Taja wale walikuwa maskini.
Nabii Sulemani, Sulemani.
Lazaro mwenyewe alikuwa TRA ya kipindi hicho.
Ana collect.
Ndio tozo wenyewe huyo. Mastermind mwenyewe huyo.
Alikuwa ana collect cash.
Kwa hakuwa fala.
Sulemani.
Alikuwa ni fala kwani yule pale?
Mfalme Suleiman mali alizokuwa anamiliki mzee. Hivi alikuwa na wake mia ngapi?
700 si mia ngapi?
Wanawake peke yake 700, wanawake ngapi?
Abrahamu.
Mali zote alizokuwa na collect.
Alikuwa na kondoo ngapi Abraham?
Alikuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa.
Abraham alikuwa na kondoo ngapi?
Nani?
Unasema tangu za Abraham alikuwa na kondoo ngapi?
Kondoo wengi sana.
Nakumbuka kondoo ndio kama ndio ni mmoja utajiri.
Ndio kwa utajiri wake.
Hata sasa hivi hapo kuna kondoo 400,000. Utapiga hela kiasi gani?
Hela nyingi sana.
Kwa wala hakuwa maskini. Kwa wala hata Yesu alikuja kuambia gawa mali zako. Sasa wewe tu hapa wewe
Alikuwa anajua wanazo.
Petro alikuwa mvuvi.
sasa Petro kwani mvuvi mvuvi katonga?
Kwani wavuvi wakatoka wale wavuvi wanaliwa kibirizi wewe. Petro mwenyewe alikuwa na nyavu kibao tu.
Tatizo wewe unachukua
Amevua samaki na ndoano.
unapiga kandano afu unasubiria ndio aje.
Unaroweka hivi Petro alikuwa anavua samaki ya kutosha.
Anagawa Galilea nzima huko.
Akipita Galilaya, watu wanakula mikebuka tu, kula mikeke.
Walikuwa na hela.
Wale samaki 5,000 walitolewa wapi wale waliohesabiwa wale? Sio kwa wavuvi.
Nani? Wala
Sasa samaki 5,000 ni mchezo.
Samaki 5,000 wengi sana.
Sasa mji wa wavuvi huo.
Wengi sana bro Peter.
Kwa hiyo point ni kwamba kwanza uchumi unasaidia roho.
Watu wakitaka kwenda kuoga itakuwa iwe safi, itakasike.
Itakasike.
Uchumi.
Uchumi. Wala kina Petro walikuwa mambo safi wale. Yaani walikuwa tu kama Afu unakuja hata kusema anatoa sadaka. Wewe hapo wewe una buku mbili.
Anayo.
Unaanza hapa ngoja sijui nitoe 200, sijui 500. Unaanza kuwaza yani hapo.
Kwanza unawaza yani hiyo buku mbili huko chechi ndo ya chapati.
Ni change. Alafu unaenda kutoa pale au kutoa change. Usipoenda pale kabenchi akipita na wanafanya makusudi.
Zambi zote, zambi za kijinga.
Yaani ni kwamba wanafanya makusudi, yani kwamba lazima uinuke uende kula, afu unaenda zamzam.
Anakuja kukusimamia pale.
Afu jamaa anakutolea macho, amevaa kibendera chake yani kama ndio refarii.
Ameweka mikono kwa nyuma hivi hivi kwa heshima na kuangalia.
Anakuangalia.
Unayabidi unyanyuke. Ukifika pale huwezi kutoa buku mbili ukatoa change. Inabidi uiache yote. Ukitoka pale nje unanung'unika kwa sababu ndio unapitia chapati, unapotoka kwenye misa ukapige chai na familia.
Kwa hiyo nataka kuniambia mfano nimtolee si kuna watu wengi kwa sasa wamekuwa na changamoto ya either ni psychological faith. Wanaona mfano ukienda kuna mchungaji mmoja hivi unakuta watu ni wengi, hasa kwa mfano kesho ni kwamba wale wanakuwa psychological, umaskini ndio unawasumbua.
Sasa inategemeana, kila mtu ana imani yake. Ila tu inachukulia kwamba kuna vitu vingine.
Mm.
Anaweza anafanya vitu vizuri, sikatai.
Mm.
Lakini tatizo kwamba mimi ninavyojua kwamba vinavyokuja kukua vitu vingine vinaanza jasho la mchungaji buku 2. Haya, kucha za mchungaji 8,000. Unaona? Mara kinyesi cha mchungaji kinauzwa sasa hivi. Enda chifu yenye picha yake inauzwa buku 5.
They are doing business, unajua.
That's business now.
They are doing business.
Unaona?
Labda kwa kuongezea hilo
Kwa sababu Yesu mwenyewe kuuza katika kipande cha kanzu yake ambacho anajua kwamba kingeleta shida chini.
na watu wanachipambania. Labda kwa kuongezea hilo kwenye dhana hiyo hiyo, kulikuwa kuna hii concept ya nani? Ya nitaka kusema nini hapa? Dini, kuna mtu mmoja sikumbuki ni nani alisema religion is an opium of the people.
Yeah.
Mm.
Sio ilikuwa ni nani?
Maxi.
Ni Max, ni nani? Max, eh? Na hiyo dhana inatafsiriwa wazi kwamba dini ni ulevi kwa watu.
Mm.
Yaani ukishaiamini dini unakuwa mlevi. Yaani kuwa muumini kwa maana ya mfuasi unakubaliana na bila kuchallenge.
Kuchana.
Yaani yes, umekubaliana na bila kuwa na uwezo wa kukataa, bila kuwa na uwezo wa kuchallenge. Sasa katika msingi kama huo, na maana waumini wanalevi, wanaleweshwa kiasi kwamba wanakuwa mateja wa imani yao. Wakisha kuwa mateja huambii kitu. Sawa. Kwa hiyo matokeo yote ya wewe kusimama kwenye imani imejengwa kwenye msingi wa wewe kuwa imani imekulevya na hauwezi kuiquestion. Kwa hiyo mtu anauza nyumba na wale viongozi wa dini wanachokifanya wanacheza na mind zetu tu.
Mm.
Ni swala la kisaikolojia.
Mm.
Anakwambia nimeoteshwa, huwezi kuprove.
Huwezi kuprove.
Nimeoteshwa humu ndani kuna mtu amevaa suti nyeusi, that is common.
Ambayo lazima obvious katika suti nyeusi ni common.
Ana shati jeupe na miwani, that is common.
Ni common. Mm.
Halafu nimeoteshwa kabisa ana struggle kupata mchumba. Those people katika percentage wise, kuna watu wanakwenda makanisani wanaenda kuomba tu Mungu apewe wachumba, yaani wameenda baa, wameenda wapi, wamewakosa. Yupo huyo mtu anamdescribe in a way yule mtu anafeel kwamba ameguswa, alafu kupitia imani amekwambia kuna maono, sawa.
Mm. Mm.
Alafu wakati huo anakuja kutoa sala, anamuomba ajitokeze mbele kwa ajili ya kumwombea. In the process anakuta mtu ameguswa moja kwa moja. They are playing with matatizo ya jumla ambayo yanatuzunguka kila siku, na kwa sababu tunaamini na kichwani tunaiona ile picha, tunaona ametutamka moja kwa moja, kwa ana uhusiano wa moja kwa moja na nguvu ambayo tunaiamini
Mm. Mm.
Sababu unajua nimpigia simu Mungu kama mchungaji.
sisi.
Naongea na Mungu sasa hivi. Halo Mungu. Jamani, acheni kutania mambo ya dini jamani.
Kwa hiyo unafika tu unanyanyuka unakwenda pale, ukiwa unakuja wanapanga kiasi cha sadaka.
Mm.
Wakati huo mchungaji ana benzi nje, ana walinzi, anahama, wanamsubiri. Akitoka kuna watu wa kumprotect, akiingia anaondoka.
Mm.
Keshi tu hiyo.
Mm.
Ukifika pale sasa hivi wana sadaka za mafungu. Wale wana maombi 2000 rudini nyuma. Yaani kiasi chako ndo kina unaonyesha wewe kiasi chako ndo kinakupanga.
Mm. Mm.
Unarudi nyuma. Wa 5000 katikati, wa 15,000, wa 100,000, yani kwa huyu anayekuja kwanza kwa level, alafu anakuambia Kiasi chako kina determine maombi unatakiwa uyapewe na result yake na baraka utakazopokea.
Na baraka baraka mzie.
Kwa maombi ya 500,000 ni makubwa kuliko maombi ya 5,000.
Mungu akubariki.
VIP. Wala 5,000 mbarikiwe, imeisha. Mkutano wako imeisha. Anakuwekea kichwani mkono kwa dakika 10, 500,000. Anaamini kwamba ile investment ina same return. Kwa hiyo mkono wa 500,000 utakuwa na milioni 1. Unakuja hiyo kuombewa, which is common, alafu unaondoka pale unaambiwa kesho uje kutoa ushuhuda. So kuna vitu ambavyo bado naviona kwamba kwa sababu tunaamini
Alafu kitu kingine kwamba ni aje, wakisha kusingle au uko single, umevaa suti na wao wengine wanafanya kazi nzuri kwenye ofisi. Obviously kila mwanamke atakupenda mle ndani, kesho kutwa utapata mchumba na yeye anasema ni mipango ya Mungu.
kwenda atakuona. Yes, alikuwa hakufahamu.
Sasa umejitangaza yani.
Umekuwa displayed, umejitangaza. Na yeye ameona kuna potential. Amejua profile yako. Kwa nini asije? Na yeye mna yuko ana search, kwa sababu mnakutana tu mna search hapo wote hamjui naye atakutana na nani.
Ndio hapo.
Alafu matokeo yake mnajikuta kwamba mmeoana. Kesho mnakuja kutoa ushuhuda. Kumbe sio nahangaika, mwenye mzungu kanionyesha na mtu wangu alikuwa humu ananisubiri. Sio kwamba alikuwa anakusubiri, naye alikuwa na matatizo yake, ulipokuwa displayed akakuona.
Kwa hiyo sasa unasikia Bro Peter, mimi kwa unataka kutuambia kwamba tutafute hela.
Umeona mabalaa? It's no conclusion.
Simple and clear.
Moja ya kitu ambacho Mungu mwenyewe amesema kwenye maandiko yake, mwanaume katika familia jukumu lake ni kuitunza familia yake. Na mfumo wa pesa ambao tunao unatunza familia kwa keshi. Tutafute hela. Ukishakuwa na hela una kauli, hata kanisani hawatakuwa wanakuuliza. Watakuwa wanaangalia tu jina na kiasi ulichotoa, hata usipoenda kwenye jumuiya.
Ah, waambishi.
Mchango wako utatangulia, shughuli zimeisha. Sio kwa busy utafuta hela.
Na ukiwa hauna kwenye familia unataka kutoa point, wanakuambia ameanza unataka kubisha.
They don't need you. We.
Hela ni kitu kingine. Anakwambia sasa unataka kubisha nini sasa?
Hela.
Ameshasema yule pale mheshimiwa. Mheshimiwa mwenyewe ndo mdogo wako mtoto wa mwisho. Kwa sababu ana hela tu, wewe unaonekana unataka kubisha.
Yani
Unasikia tufunge kikao.
hautokuwa na hoja ya msingi. Yaani hoja yako wewe ni kelele. Yaani hauna cha maana cha kwa sababu hauna hela.
Acheni jamaa ya maisha.
Kuna tukio limetokea nyumbani, wakubwa wote mmetangulia, dogo hajafika ndo na mzigo. Wote wanamsubiri.
Tunatumsubiri.
Mdogo wake hajafika.
Mnasema ile umaana wa maisha ni hayo yanachangiwa na hayo.
Kesho tu mwanangu, watu sitaki.
Bwana acheni yani. Haya maisha haya.
Wewe una hela, hata mke wako anakuvumilia. Wake zetu tunawaheshimu, wanatuvumilia. Hivi unarudi nyumbani na sound kila siku, wanatuvumilia. Mke anatakiwa ukiondoka nyumbani umeacha mzigo. Hata akuulizi umeenda wapi. Yaani ile akuuliza umefika wapi, ana expect unakuja na something. Lakini kila kitu kwa nyumbani, budget imekaa sawa.
Nasubiri mwendo kasi. Kuna moto huku
It's true. Unasikia? Hilo unalizungumza ni kweli.
Anazidi kuombea tu.
Kwa mfano, so unaona huyu bwana muongea na nani na shemeji yangu. Ajua bwana, mume wangu yuko Zanzibar. Sasa wewe kutoka Zanzibar mikono mitupu rudi na begi tu.
Unarudi na begi tu na vumbi na story nyingi.
vumbi.
Sasa ungelala hapa, yani ungekaa hapa nilikuwa nakuona kuliko kuondoka. Yani I say guys, we need to hustle.
Lakini
Hivi ndio maana get rich or die trying. Hivi vita haitakiwi kusimama.
Yeah, ni kubwa sana.
Ukisimama tu umepotea yani.
umepotea.
Utabaki tu alikupa wewe ndio ninyima mimi, unaweza kumlaumu Mungu. Mungu alaumiwi. Mungu sio mchoyo.
Aliyekupa wewe kauli za kimaskini.
Ndio ninyima mimi. Afu wimbo unaimba kanisani. Aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi. Afu unaona hivi kweli huyu Mungu.
Tangu lini Mungu akawa Mungu wa uchoyo, Mungu wa ubaguzi?
Mungu ni mchoyo.
Lakini sasa hii kataswira imejengeka sasa kuna baadhi ya madhehebu ya sasa.
Sio madhehebu yote, iwe Katoliki iwe wote ni hivyo hivyo tu wote.
Da. Yote mwanangu, yote it's all about money. Yaani ukikaa tu pale unasikia wana preach keshi tu. Yaani ni keshi. Kuna kipindi unakaa kanisani hata haupo kwa sababu unawaza yani zile calculation kila mwezi unadaiwa shilingi ngapi.
Padri anapiga pale, wewe unawaza tu.
Mimi wanzikwa sinzike, mimi siko pale.
Unawaza. Wewe matokeo yake
Mimi kishakufa leo, mimi siko, mimi niko zangu huko nakula good time na Yesu.
si kwa sababu mbinguni kwa Baba.
Nakula zangu good time na Yesu. Mimi sifuje na acheni nyinyi mnalinda huo mwili wenu.
Hata wakiuacha hapo, si roho imeshaondoka.
Mtajijua hata fisi ya kiula mimi sina tatizo, mimi niko zangu huko nakula good time na kina Petro. Mtulia zangu mimi utani mimi sasa hivi. Ah, mtajua nyewe wenyewe. Mtanizika msinizike, aje padri asije padri, hiyo mimi sijui hiyo.
Bale, tumeumbwa kwa mfano wake. Mungu Baba ambaye si tuko naye hawezi kutuacha. Mtaacha mwili pale, roho tutaondoka naye, hawezi kutuacha.
Sasa hebu mimi nashinda tena hiyo point yasema, amesema sisi ni mfano wake, si ndio?
Mimi sipo hapo.
Alafu baadaye umekwenda against mifumo yao. Unazikwa kama paka. Ina maana hukuwa mfano wao.
Wa kanisa, hiyo ni kanisa.
Hilo ni kanisa, sio Mungu.
Mungu wao tuko zao kule au unatatizo, achana na mambo ya kanisa.
Mungu ana shida na wewe.
Kule yeye anadili na wewe.
Achana kanisa.
Bwana, ilikuwaje?
Yaani swala la kanisa na taratibu zake ni tofauti kabisa na Mungu. Ile taasisi ina doctrine zake, wameleta mikakati yao, haimuhusu Mwenyezi Mungu.
Unajua mifumo, mimi kuna baadhi ya
Ndio maana kuna amri za Mungu na amri za kanisa. Amri za kanisa sio priority.
Amri za Mungu alipewa Musa.
Amri za kanisa kama amri za shule.
hivi amri za kanisa nimeweza kuzisahau.
Mara nyingi tunaziita
Usile nyama siku ya Jumatano na majivu, ngama dhambi zako wala mara moja kwa mwaka. Umeshazisahau hizo.
usisahau hizo ziko 10 chache. Ya 4 ya kuheshimu wazazi zimepangwa kabisa yani.
Usile nyama siku ya Ijumaa Kuu.
Ijumaa Kuu.
Sasa hiyo ukila nyama ina maana inakuwaje?
Kanisa lile.
Maana kwamba umespend hela.
Umespendi hela.
Sadaka Pasaka utaitoa wapi?
Pasaka itotoa. Sasa Pasaka ni kesho kutwa yake. Nyama si umespendi? Utaitoa wapi hela ya sikukuu? Tunza ili sikukuu watu wa enjoy.
Na ile pale ni cultural kwa sababu nyama ni gharama kubwa katika Western world. Ndio hivyo. Masai kwani nyama ni kitu gani ile pale? Waambie usile nyama.
Wamasai sasa ukiwaambia usile nyama ya Ijumaa wakati Monday mpaka Jumamosi ndio chakula chao.
Ndio chakula chao. Yaani ni kama vile unaambia mtu akatonga usile dagaa.
Usile samaki au dagaa.
Kuna vitu vya kawaida, sio expensive.
Yule mbembe wa Katonga.
Hiyo dhana tu wana associate na ile concept ya Yesu kuwa msalabani.
Ngoja, hizi amri ziko 10 lakini bro. Ungama dhambi zako kila mara moja kwa mwaka, si ndio? Usile walau.
Walau sio
Walau, sio mara moja. Walau. Neno la msingi sana hilo.
Lakini kuna mtu mmoja, kuna kitabu kimoja mimi.
Alafu unajua amri za kanisa zinatofautiana region na region. Unazifahamu hivyo? Kwa mfano amri ya kanisa huku unaambiwa nani funga siku ya Jumatano majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Sinodi ya Marekani kile kwenye msimu wa Kwaresma wote huli nyama kila Ijumaa. Yaani Ijumaa yote Kwaresma nzima.
Siku nzima. Sio Ijumaa Kuu peke yake.
Ni Ijumaa zote. Unaona?
Kwa ni kanisa tu hiyo.
Sisi huku ni nani kwa sababu
Kwa hiyo sisi tuna makosa huko sasa.
Ijumaa moja.
ni amri za kanisa, kanisa la Afrika Sinodi ndio imeamua hivyo.
Kanisa limeamua.
Unajua kama ni aje? Msemi wana life tu kuna no hivi ni kwa mnaona kama kitu sahihi. Ni kama tunaambiwa wakati watoto wadogo tunakuwa. Unaambiwa kwamba ukiwa unaumwa huwezi kunywa maziwa. Si ndio kitu pale?
Of course.
Unajua kwa nini?
Ile ukimeza chloroquine tusinywe maziwa, si ndio?
Unajua kwa nini?
Eti inapunguza nguvu.
Maziwa ni machache. Kwa hiyo ukiwa unaumwa usinywe, tunakuweka familia pale maziwa na baki. Sababu ni siku moja kuprove ile nijiona fala, yani nijiona fala wa hatari. Siku ile nikaja kafiri, sio nilikuwa naumwa. Akasema sitaki kunywa maziwa. Sasa akaniuliza, sasa hivi mtoto mdogo chakula chake ni maziwa kila siku, yani masaa 24. Na anameza dawa na anapona.
Na anakunywa dawa. Na maana dawa zimsaidie.
Sasa kajiuliza kwamba yani kwa muda wote nilikuwa nadanganywa eh.
Yeah.
Yaani nilikuwa ni fala kiasi hicho hapa. Niliweza kugundua kwamba ni ule uroho wetu. Kama vile zamani mwanamke kila firigisi anaota au ali mayai, kila mayai anakuwa na kipara. Ni uwivu tu, roho asije kapata kwa sababu hakuna logic hapa. Maziwa na dawa. Lakini mtoto mbona anapona? Na anakunywa maziwa masaa 24.
Daily ndio chakula chake na anakunywa dawa kila siku.
Kwa nini sasa? Hakuna logic yote ile pale. Na madokta Afrika tu ndio tunazoea concept yetu.
Nadhani yani kule kwa Kwaresma Marekani, maana kila Ijumaa hauli nyama. Ila sisi huku tumeambiwa usile,
Kwa sababu airesha huli nyama kila siku.
Si uli nyama kila siku.
Tayari nipo huko kwa Kwaresma.
yaani inafahamika kwamba yes.
Maisha yako ni kwa Kwaresma. Sasa kuongeza nyingine ni
Unajua sinodi ya Kiafrika, sinodi ya yenyewe watu dharau sana.
no, sinodi ya Kiafrika iko sahihi. Inaenda na mazingira.
Mazingira, muktadha unaruhusu.
So wakwambia kama usipande kwenye mfugo wakati huna. So wao upuuzi.
Hutaki kupanda kwenye voli kwa sababu unajua huna.
Huna.
Haya, hiyo kuna na nyingine hiyo umesema ungama dhambi yenyewe ipo.
Kwa hiyo ngoja.
Ungama dhambi zako walau Mara moja kila mwaka.
Sikumbuki. Hiyo sina uhakika nayo ya. Lakini hiyo ya nani? Ya akasema yeye kweli kwa sababu niligundua kwamba tayari hao jamaa by nature tu kwamba hali nyama. Hali nyama kwa wiki anakunywa mara ngapi?
Sasa bro, unamwambia Mama Claire hivyo sasa tafuta hela na kati ya sister anakufikiriaje?
Ndio hivyo.
Yaani mwisho wa siku bwana, conclusion ni tutafute hela. Kila mmoja anachoamini aendelee kuamini, kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba haujakosea kwenye hicho unachoamini.
Yeah, lakini kubwa ni kwamba tutafute hela tusolve matatizo.
Tusome matatizo.
Tusitumie hela kama fimbo.
Yeah.
Tupate hela tusolve matatizo.
Yeah.
Na usitumie hela kama fimbo.
Tusitumie, usizipate ukawasumbua watu.
Mfano, umenunua ka Vitara kako au ka ST, unanunua kwa sababu umwagie tu matope.
Ah,
Tumia kama transportation from point A to point B, na kuna mtu kama jirani yako mjamzito atakuwa anapeleka mtu, mpeleke hospitali.
Msogeze.
So kwa nini wewe una gari? Huyo ni jirani yako na matatizo, msaidie. Yaani usitumie kama fimbo. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunakisahau sisi mara kwa mara.
Wewe kuwa na gari leo haimaanishi hawezi kuwa na gari kesho, na haimaanishi wewe huwezi kulipoteza kesho.
Yeah.